Absalom, nilisikia mishipa inatetemeka. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Absalom aliwahi kumpindua baba yake. Ndiye kijana pekee wa Daudi aliyemwondoa baba yake kwenye kiti cha ufalme, na Daudi akakimbia. Daudi, mmoja ya mashujaa waliopata kutokea, akiwa na mlinzi wa karibu mwenye kujua vita anaitwa Yoabu. Walipinduliwa na Absalom, wakajikuta wamekimbia kwenye ngome yao. Na Absalom alipokaa kwenye kiti, akaomba ushauri kwa mtu wa karibu anayeitwa Ahithofeli. Akamwambia, nataka unisaidie wazo, nataka Israeli wawe upande wangu, wanipe mkono wa shirika ili niweze kutawala hichi kiti cha baba vizuri. Nataka raia, sasa mimi ni mfalme mpya, raia nataka waniunge mkono, niambie nifanyeje ili waniunge mkono. Cheki hii roho ilivyopitia kwa Ahithofeli. Ahithofeli anamwambia kitu cha ajabu sana, anamwambia baba yako alipoondoka kwenye kiti ameacha wanawake 10. Daudi alikuwa na wanawake, kwa aliacha wanawake 10 kule kwenye mji. Ahithofeli anamwambia, ili mikono yako itiwe nguvu, chukua wake ambao baba yako amewaacha, wake za baba yako, zini nao mchana peupe, alafu Israeli wakisikia mikono yako itatiwa nguvu, watakupa mkono wa shirika. Ngoja tusome, ngoja tusome, ngoja tusome Samueli wa pili mlango wa 16. Najua hujawahi kuiona Biblia kwa namna hii, hujawahi kuomba kwa namna hii, lakini tupo darasani, tutakubadili mtazamo wako wa kuomba. Samueli wa pili 16, ngoja tusome mstari wa 21 na 22. Samueli wa pili 16, 21 na 22. Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Hebu fikiri tu kwa akili ya haraka, unawapata wake za baba yako, alafu mikono yako inatiwa nguvu. How comes? Inakujaje? Na bila kujua huu ni mtego, ile mauti inazunguka inataka kumaliza. Absalom akaingia. Mstari wa 22. My God, my Lord, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Wangapi wako hapa darasani? Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba ya karibu, naye Absalom akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote, machoni pa Israeli wote. Akajikuta amezini na wake 10 wa baba yake, Israeli wanamtazama. Cheki kilichotokea, alipinduliwa kwenye ile nafasi, akakimbia na nyumbu ajiokoe, hakufika mbali. Yoabu alikuja kummalizia huyu kijana, na historia ya Absalom ikaishia hapo. Okay, kijana mwingine aliyetakiwa kuchukua kiti ni Adonai. Najua huyu hamumfahamu sana kwa sababu hatajwi, lakini huyu ndio kijana wa pili, wa tatu ambaye alitakiwa kuwa mfalme pale Israeli. Lakini Daudi, Mungu alimwambia mtoto wako Suleiman ndiye atakayechukua kiti, maana kulikuwa na mgogoro kati ya mama yake Adonai na mama yake Suleiman. Sababu mama yake Suleiman alikuwa anajua na anataka mtoto wake Suleiman akae kwenye kiti. Lakini wakati huu na mama yake Adonai alikuwa anataka Adonai akae kwenye kiti. Kwa kukawa na mgogoro, Mungu akaingilia kati akasema, no, Suleiman ndiye atakayekaa kwenye hicho kiti. Kwa hiyo huyu kijana anayeitwa Adonai akajitangazia ufalme kabla Daudi baba yake hajafa. Wakati huu Daudi ameshakuwa mzee. Biblia inasema kitu cha ajabu sana, mzee kiwango ambacho ilibidi watafute mwanamke wampe. Na akiwa kwenye hali hii, kijana wake Suleiman kwenye urais mapema. Adonai aliposikia hichi kitu alifadhaika, lakini hakuwa na namna. Baba yake alipokufa, akamfuata Suleiman mdogo wake, akamwambia, unafahamu kabisa kiti cha ufalme kilikuwa cha kwangu. Baba alikupa wewe kimakosa, na mimi sina namna ya kukunyang'anya hicho kiti, lakini nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi nilitegemea aombe kuwa waziri, nilitegemea aombe kuwa mkuu wa mkoa, nilitegemea aombe cheo, lakini cheki anachoomba. Ile spiriti ikamtumia Adonai kumwomba Suleiman ampe mke mdogo wa baba yake. Anasema nataka huyu mke ambaye baba ameacha kumrithi. Na hakuthubutu kwenda kwa Suleiman, alienda kwa mama yake Suleiman, akamwambia, mama, hichi kiti kilikuwa cha kwangu na unajua kabisa mtoto wako hastahili kwenye hii nafasi. Kwa hiyo hakikisha ananipa huyu mwanamke ambaye baba amemwacha. Can you imagine that spirit? Mama anamuita Suleiman kwenye kikao, anasema nina jambo ambalo ninakuomba usinizuilie. Hakikisha unakubaliana na mimi hichi ninachokuambia, mpe kaka yako mke wa baba yako. Suleiman aliposikia namna hiyo, Biblia inasema hasira ikajaa huko ndani, akasema Adonai lazima afe, lazima afe. Kwa Adonai aliuawa na mdogo wake anaitwa Suleiman. Tena alikimbilia kwa kuhani akijua angalau atapona. Suleiman akatuma, akapigwa huko huko akafa. Ngoja nikupe mistari ya kwenda kusoma. Nataka tu nikupe homework. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza mlango wa pili. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili. Soma mstari wa 16 mpaka 23. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 16 mpaka wa 23. Mimi naomba nisome mstari michache. Tasoma tu mstari wa 23. Ndipo mfalme Suleiman akaapa kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, isipokuwa Adonai amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe. Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kama Adonai hatalipia hili neno kwa uhai wake mwenyewe. Kwa hiyo historia ya Adonai ikaishia hapo. Okay. Aliyekuwa amekaa kwenye kiti sasa ni Suleiman. Ni Suleiman. Nimesema Wafalme, najua kuna watu wanaulizana ni wapi. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 16. Nimesoma mstari wa 23 mimi. Wewe pita na hiyo mistari yote mwenyewe. Tunakupa homework ya kwenda kukaa nyumbani. Okay. Aliyekuwa amekaa kwenye kiti ni Suleiman. Na ni kama akili yake ilishtuka anapoambiwa unakaa kwenye kiti, ghafla Mungu anamtokea, alafu anamwambia omba chochote unachotaka. Omba chochote, chochote. Pray anything. Cheki alichoomba. Naomba hekima ya kuingia na kutoka kwa watu wako. Alafu Mungu akasema nakupa hekima kiwango ambacho hakuna mtu amewahi kuwa nayo duniani, lakini nitazuia vita juu yako, hautakuwa na vita. Sulemani aliamua kesi ambazo ukizisikiliza utagundua hakuna mfalme aliyewahi kuamua kesi za namna hiyo. Mungu alimpa hekima iliyopitiliza, lakini katikati ya hiyo hekima, adhabu iliyopita kwenye muda wa familia bado iliachilia mauti kwa Suleiman. Akajikuta ameoa wanawake 700. Yeye akaona haitoshi, akaongeza na masuria 300. Sijajua kama Kiswahili chako kipo sawa. Alivuka kwenye kila kitu, lakini ilipofika kwenye family spirit inayoachilia mauti hakuvuka. Ni rahisi ukagombana na Suleiman. Unashindwaje? Wewe una hekima, Iliyopitishwa kifamilia, kimkakati, hasogei. Unaweza ukamwombea kila maombi, unaweza ukafunga, lakini usiposhughulika na hilo tabia kiroho na mauti iliyopo nyuma ya hiyo tabia, hasogei. Haijalishi anapenda Mungu namna gani, ana ushirika na Mungu namna gani, haijalishi ana neema na akili namna gani, inapofika kwenye tabia ambayo imebeba mauti ya kifamilia, huwa watu hawasogei hapo. Mwambie mwenzako, karibu shule ngumu. Hujawahi kuona mtu ambaye akiwa na hii tabia anaweza akawa mlevi, akirudi asubuhi, usiku mzima alifanya vurugu, asubuhi anaomba msamaha, jamani nisamehe, kwa kweli nisamehe, hata mimi sijui nilifanya nini. Mnamsamehe, mnamwambia usirudie tena, pombe ni mbaya, inakuvuruga pombe, una vitu vizuri, pombe ni mbaya. Alafu kwa kweli atasema sinywi tena, sinywi tena. Atajikaza, akiweza kujikaza sana, atajikaza siku 4. Akifumuka, anafumuka, analipizia na ule muda ambao wako nyuma. Na akirudi anaomba tena msamaha, jamani nisamehe, jamani nisamehe, kwa kweli nimeshagundua pombe ni mbaya, pombe ni mbaya, nisamehe. Sio yeye, hii ni tabia iliyopitishwa kwenye muda. Huwezi kushughulika nayo kwa kumwambia acha, hata yeye hapendi. Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 14, Warumi 7:14, lile nilipendalo silifanyi, lile ninalochukia ndilo ninalofanya. Alafu anasema sio mimi, ila ile sheria ya dhambi inayokaa ndani yangu. Warumi 7:14, 15. Ukisoma utagundua hicho kitu kwamba kuna sheria iliyomlimiti, hasogei, haendi. Bwana asifiwe. Wangapi wako darasani? Inawezekana hii ni shule ngumu, hujawahi kusikia kwa namna hii. Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja alienda akazaa nje ya ndoa, akarudi kwa magoti kwa mke wake, analia, sema mke wangu nimekukosea. Na kwa kweli tukajisikia vibaya, tukamwambia mama, msamehe tu, ni wazee, watu wazima kidogo. Lakini baba amekuwa na hizo vurugu tangu ujana wake, hakuna mwanamke anapita mbele yake. Ni mtumishi mzuri wa Mungu, akikaa kanisani ana mipango ya kimungu ndani yake, lakini ikifika hapo hachomoki. Kwa hiyo akaombewa msamaha, akaombewa msamaha. Mama akasema nimemwachilia aendelee na maisha. Amesamehewa leo. Walikuwa wanaishi mjini, alafu wana nyumba kijijini. Amesamehewa leo, akaenda kijijini. Kuna mwanamke mchafu tu wa kijijini. Sasa mimi sijasema wanawake wa kijijini wachafu, lakini yani ni mtu ambaye ni rafu, hajawahi kujiweka vizuri hata siku moja, ndio anafanya fanya usafi kule. Alafu baba huyu ambaye ameombewa msamaha asubuhi na wachungaji, mke wake alikuwa meneja wa TRA, mtu mwenye heshima yake, mama anayejiheshimu sana, anapigiwa simu na houseboy, anaambiwa baba amemchukua yule mama mchafu mchafu anayefanya usafi huku, ndio yuko naye chumbani. Ukizungumza naye, watu ambao wamefungwa na hizi tabia ambazo ni kama adhabu, huwa wanakuwa wanyenyekevu sana. Kukiri kosa sio tatizo kwake, atakiri kabisa kosa lake, na anavyokiri utafikiri anatoka kesho, lakini akisamehewa, it's a spirit, kwa hiyo itamrudisha pale pale. Na usijaribu kumlaumu, usijaribu kumkasirikia, hata yeye hapendi hiyo hali. Nani anayependa kuwa mtumwa? Nani anayependa kuwa mfungwa? Kwa hiyo ukienda kwenye familia watakwambia, juzi nitoa ule mfano, unaenda kumshirikisha mama mkwe, mama, mume wangu ana tatizo. Mama anakuambia mwalimu, shukuru Mungu, mshukuru Mungu, baba yake ndiye aliyekuwa tatizo, huyu wa kwako ana mwanamke tu mmoja, hata hajawahi kumleta. Baba yake hii tabia. Ukishasikia hizo lugha, ni ishu Ya rohoni inayopita kwenye muda wa familia. Usikazane kumkasirikia, maana hata ukimkasirikia namna gani habadiliki. Jifunze kuipeleka familia msalabani, jifunze kuipeleka msalabani ili damu ya Yesu ishughulike na hiyo tabia katika ulimwengu wa roho, halafu mateka watoke tena, wokovu utokee. Wakati mwingine unaweza ukanyoosha vidole ukamlaumu lawama zote, hata yeye hataki. Halo? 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 Kwa hiyo hii adhabu iliyopita kwa Daudi sio tu kwamba iliachilia tabia ya uzinzi, lakini iliachilia uchungu wa kifamilia, uchungu wa kifamilia, uchungu wa kifamilia, wa watu kutokusameheana, wa watu kutokupendana, ndugu kwa ndugu hawezi kukaa pamoja. These are family spirit, uchungu wa kifamilia. Haikuachilia tu uzinzi, iliachilia pia uchungu wa kifamilia. Si unajua kuna watu wana uchungu ambao umepitiliza. Okay, ngoja nikupe mfano huu ambaye nitazungumza mistari michache hapa kama nitakuwa namaliza. Nilienda Mwanza, first appointment ya kwangu nilipangiwa kikazi, nilikuwa Mwanza. Na nyumba tuliyokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa walimu karibia wa shule mbili. Sasa mimi niliporipoti sikwenda na mke wangu kwanza, kwa nilienda peke yangu kuangalia mazingira, na wakati huo nafikiri naye alikuwa chuoni. Kwa hiyo kuna rafiki yetu mmoja ambaye alikuwa ametangulia akatupokea, akanipokea. Yeye alikuwa hajaoa na mimi sikuwa na mke. Kwa hiyo utaratibu waliokuwa wamejiwekea wale wenzetu, wale wenye wake zao walikuwa wanaandaa chakula cha pamoja, kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja walimu wote, na ambao tulikuwa tuna wake kwa wakati huo tulikuwa wachache sana, nafikiri kama watatu au wanne. Kwa hiyo tulikuwa tuna ratiba ya chakula cha pamoja kama familia, na tulipendana sana wale walimu. Sasa kuna rafiki yangu ambaye mke wake ni Mchaga na yeye ni Mchaga, na kwa kawaida Wachaga hawezi kusonga ugali wa Kisukuma. Nipo sawa? Nipo sawa? Ugali wa Kisukuma ukisongwa, ukipiga vidole namna hii vinagoma, vinarudi nyuma. Ni mara ya kwanza nakaribishwa ugali. Ni mwinjilisti alinialika, akasema mwalimu, twende hotelini ukale. Insachi akikuwa ka hoteli, wao wanaita hoteli, lakini kilikuwa kimgahawa. Kwa hiyo yule mama aliyekuwa anapika, mwinjilisti akasema mletee mwalimu ugali, amekula sana wali, mletee ugali.
Mimi sijui kupika. Unanisemaje mimi sijui kupika mbele ya rafiki zako? Unasemaje mimi sijui kupika mbele ya rafiki zako? Umenisema vibaya sana, mimi siwezi kuendelea kuishi. Ameshikilia kisu na mume akafikiri ni utani, anamwambia sasa wewe unashikaje kisu kwa sababu ya ugali? Walipokuwa wanazungumza wanafikiri ni utani, yule dada alijidunga kisu cha shingo mpaka akaenda chini. Ukitafuta shida iko wapi? Ugali. Kwa nini? Shida sio ugali, shida kuna uchungu wa kifamilia uliopitia kwenye hiyo njia. Kwa hiyo tulipokuwa tunazungumza naye, ameshapona tu hapo, tuko hospitalini, nikataka kujua background ya kwao, mama yake yupoje. Akasema mwalimu, mama yangu ni mbabe. Akasema mbabeje? Akaanza kunisimulia kisa ambacho kilinifanya nianze kutafuta mistari ya uchungu uliopita kwenye muda wa familia. Anasema pale kijijini kwao kuna mbwa kichaa alitokea, akatishia wanaume wote wakaingia ndani. Alafu huyu mbwa akaenda nyumbani kwa huyu mama ambaye mtoto wake ndio tuko naye. Yule mama mume wake yupo ndani amejifungia. Huyu mama akatoka, ile spirit ikamnyanyua, akatoka akaenda akamshika yule mbwa hapa shingo namna hii, sio mbwa mdogo, mbwa mkubwa. Yule mbwa akaanza kupiga ukunga wa kufa, akampeleka. Wale ambao ni Wachaga wanafahamu kuna mahali ambapo tunakatiaga ng'ombe na mbuzi, ndio tunaekaga mapanga mengi. Kwa alipomshika hapa, wakati yule mbwa anarusha rusha, anapiga ukunga wa kufa, akampeleka pale mahali wanapokatia ng'ombe, akatafuta panga moja kali, akamkatakata yule mbwa. Wanaume wamejifungia ndani, akamkatakata mwenyewe mpaka akafa. Alafu akatoka akaenda ndani, akatafuta maji baridi, akajipooza. Kama mama ana uchungu wenye hasira namna hiyo, binti yake anakuwaje? Ayubu 21:25. Ngoja nikupe hii mistari ikusaidie na wewe, ili unapoingia kuicheki familia uicheki kwa mtazamo mwingine. Ayubu 21:25. Nilipokuwa nasoma mstari nilishangaa sana. Ayubu 21:25, Biblia inasema hivi: mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Sio kwa sababu mema hayapo, yapo, lakini uchungu umehakikisha hakuna jema linalopita kwake. Moja ya changamoto ya uchungu huu unaoachiliwa huwa unajaa manung'uniko na malalamiko. Mkikutana watu wa familia mliobeba huu uchungu, kila mtu anaeleza maumivu alionayo, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Na bahati mbaya sana, roho hii inahakikisha mume anayekuoa au mke anayekuoa naye amebeba uchungu. Kwa hiyo mkikutana huko ndani, kila mtu ana uchungu wa kwake, hakuna wa kumwombea mwenzake. Mkianza jambo, ikitokea shida kidogo, kila mtu anaanza kuelezea maumivu aliyonayo. Unanionea kwa sababu mama yangu, kwa sababu baba yangu, unanionea kwa sababu shangazi, unanionea kwa sababu mjomba. Mnaanza kuelezana maumivu mlionayo, huwaga jambo halitatuliki, haliishagi, haliishagi. Na vitoto na vyenyewe vikizaliwa vinaambukizwa uchungu. Na ndio maana Biblia inatuambia shina la uchungu lisije likachipuka likawakwamisha wengi. Kwa hiyo kama mama na baba wamebeba uchungu, watoto na wao wanalelewa na kukua kwenye uchungu. Hawezi kukaa kwenye ofisi kwa sababu anaona kila mtu anamuonea, kila mtu anamtesa. Hata akiambiwa jambo linalomhusu la kwake, bado atakasirika, bado atalia, bado atasema mnanionea tu, mnanitenga tu, mnanisema tu. Wakati mwingine anaweza akapita akakuta mnacheka, alafu akaanza kujilaumu yeye mwenyewe, kwa nini mnanicheka mimi? Hatukucheki wewe, tunaongea. Lakini huku ndani kwa sababu ya uchungu aliyobeba, kujiamini kunaondoka.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cheki aina hiyo ya uchungu kama imepita kwenye familia. Maana kama imepita, uwe na uhakika kuna watu wengi wamekwama. Maana inapita kama adhabu. Wakati mwingine watu kwenye familia wanaweza ukafikiri kujiua, na ukitafuta kwa nini wamejiua, huwezi kuona sababu. Mtu anajinyonga, ukijiuliza kwa nini amejinyonga, huoni sababu. Nikiwa Dodoma kihuduma, nilienda saluni fulani kunyoa. Yule kinyozi akawa ananisimulia, anasema, mwalimu, kuna kaka yangu amejinyonga siku 3 zilizopita. Nikamuuliza kwa nini? Akasema alimkuta mume wake anatembea barabarani na jirani yake. No, mke wake anatembea jirani barabarani na jirani yake. Yaani mke hajamkuta mahali popote, wanatembea tu. Ile hasira akaenda akatafuta kamba akajiua. Sasa huwezi kushughulikia kama hujajua this rough spirit ambayo imebeba mauti ndani, inahakikisha inamkwamisha huyu mtu. Cheki huo uchungu ukipita, mtu anaanza kitu nyumbani, uchungu ukija anakivuruga mwenyewe, hataki kiendelee. Yaani kuonyesha ya kwamba amekasirika, anazira kufanya kila kitu. Halo, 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 halo. Mwanaume anapata uchungu alafu anagoma kutoa hela ya matumizi kwa ajili ya watoto wake. Anakomoa mama na anakomoa na watoto na anajikomoa na yeye mwenyewe. Mwanamke anapata uchungu, anaandaa chakula hali, analala njaa. Alafu bahati mbaya unayelala njaa kwa niaba yake amekula hotelini. Wakati wewe unahesabu kesh, yeye anaota mbinguni mbinguni. Niliwahi kuambia wanawake mahali fulani, wakati mzuri wa kula ni wakati una hasira. Waifikiri akipiti unakufa. Halo, halo, ndio wakati mzuri wa kula, sio wakati wa kuzira. So, ukizira wewe ndio unatengeneza vidonda vya tumbo. Ukifa asubuhi, anaoa jioni. Bora na wanawake, wanaume huwa hatulii msiba siku 2. Fuatilia. Ukikuta mwanaume amefiwa na mke na amevumilia miaka 5, huyo ana Yesu na malaika na mbingu imemfunika. Very serious. Very serious. Yaani huyo yupo karibu na ufalme miaka 5. Akiwa tu msibani pale, anaangalia dada anayelia kwa bidii kuliko wengine, anasema, ala, mbona kama ana huruma sana, anaweza akakompensate hii nafasi. Hapo hapo msibani, yani hahitaji miaka 4. Na usijaribu kutulaumu.